Hii ni Ruvuma Songea PERAMIHO, na kubwa zaidi ambayo tumekuja hapa ni kuhusu na tamasha kubwa la watoto la Isabella na Senga Watoto Festival, na kikubwa zaidi tupo hapa mtaani wa Peramiho kujaribu kuzungumza na wadau mbalimbali kuhusiana na hili tamasha ambao wamejaribu kujitokeza na kumuunga mkono Madam Isabella juu ya hili tamasha ambalo limekuja kufanyika tarehe 24 na tarehe 25 za Ijumaa na Jumamosi.
Isabella na Senga Watoto Festival, tumejiandaa kisawasawa.
Naitwa Stumai Ariwilo alimaarufu Dada Bonge.
Mimi naitwa Christina Haule. Wengi wamezoea kuniita Mama Filiwili.
Naitwa Emi Ndumba, ni mkazi wa Peramiho B.
Naitwa Deo Haule.
Kwa jina naitwa Geoffrey Pius Nyoni.
Kwa majina naitwa Abraham Saidi.
Kwa majina naitwa Fratern Joseph Mushi.
Unajua nini kuhusu hili tamasha la Isabella na Senga Watoto Festival?
Da Isabella nimemfahamu kwanza, alikuja kwenye kutuhamasisha sisi kwenye mashindano ya baiskeli, kwa nikaa nimeshiriki kwenye yale mazoezi, japo kwenye mashindano sikuweza kushiriki kwa sababu ya matatizo tu ya binafsi, lakini pia akaja kunitembelea tena kuja kunihamasisha kuhusu hilo kongamano la watoto.
Sema ngoja nimuunge mkono dada yangu kutokana anachokionyesha ni fahari ya Wanaruvuma.
Ninachofahamu mimi nafikiri maelezo yake juu ya kuibua vipaji juu ya vijana, na hili swala mimi nimelipokea vizuri tu.
Tamasha hili kwa uelewa wangu, kwa upeo wangu, linakwenda kuwaokoa watoto wale wa mtaani, linakwenda kuwajengea misingi watoto walioko mashuleni.
Na watu wajitokeze kwa wingi tumsupport.
Changamoto kwa watoto ambao kuwatafuta vipaji na kuinua zaidi, kutoa hamasa zaidi kwa watoto ili waweze.
Naam, na kama nilivyokuambia hii ni Peramiho na hii ni soko ambalo linapatikana katika mitaa hii ya Peramiho, na of course bado tupo kwenye maendelezo ya kukutanisha na wadau mbalimbali watoto kuhusiana na hili tamasha ambalo linaenda kufanyika tarehe 24 na tarehe 25 ya Ijumaa na Jumamosi ya wiki hii. Kwa hiyo naamini kuna vitu vingi ambavyo vinaenda kutokea, na wewe ambao unatutazama kupitia Isabella TV naamini utaenda kufurahia mambo mengi kabisa ambayo yanaenda kutokea kwenye hili tamasha la tarehe 24 na tarehe 25. Naeleza basi labda kwa ufupi namna ulivyoguswa ukasema hapana, nadhani kama mdau mmojawapo wa kuhakikisha hili tamasha la Isabella Watoto Festival linaenda mbele zaidi.
Kilichonisukuma kwa sababu nimeona kwamba lengo lake ni zuri kwa ajili ya watoto na taifa kiujumla.
Kilichonigusa hapo ni kuhusu tamasha la watoto na urithi wa kuwapa watoto sisi hatuna, isipokuwa unawajengea mazingira kama hivi ilivyo kwenye michezo. Wakishajikita pale, kwa hiyo watoto unawapa uwezo mkubwa, tatoa vipaji vingi katika ile michezo na baadaye unawapa nia ya kuendelea kufanya kazi.
Hamasa ni kubwa. Hamasa iliyonipata mimi, kwanza watoto wengi wanazagaa mtaani. Sasa inapotokea fursa kama hizi ni wakati wake wa kuwakusanya kwa pamoja ili tufanye nayo kazi, kwa sababu unavyoona watoto kila mmoja ana kipaji chake.
Tunaamini linakwenda kumjenga mtoto kisaikolojia toka chini mpaka kufikia huko mbele, kwa sababu kwa sasa mtoto akishiriki kwenye michezo akiwa na nafasi nzuri ya kucheza anaweza kujijenga vizuri zaidi kiakili. Lakini vile vile kwa jamii inayozunguka hii ni fursa. Kuna watoto wengi wana vipaji, watu wanao majumbani, ni sehemu pekee kwenda kuwaweka. Tunaamini kupitia hii tamasha watoto wengi wanaweza kupata nafasi nyingi za kuweza kuonekana mbali.
Ni mimi nimevutiwa kuweza kushiriki kwenye kama ni mdau mmojawapo katika hii festival kwa sababu ninahamasika na michezo na pia napenda michezo kwa ujumla.
Nachoambia wadau na wananchi wa mkoa wa Ruvuma wamuunge mkono dada Isabella, kwani maendeleo yoyote yanayoletwa ni sisi wenyewe.
Mimi ni Shanbizi kutoka Songea Peramiho Ruvuma, na hakikisha bado nakupa update zaidi. Endelea kukaa na sisi hadi wakati mwingine. Chao kwa sasa.